Tuko kwenye sehemu ya nne nadhani kama sikosei. Kwenye hii sehemu ya nne ningependa nikupee kifunguo kingine ambacho kitakuwezesha kufungulisha malango ya mbinguni. Ukielewa kwamba kwenye yale maandiko ya Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 sema kwamba nitakupa funguo za ufalme. Kumbe mbinguni kumetengenezwa na malango ambayo yale malango ndio uya access, lazima uwe na kifunguo ambacho kinastahiki ama kinahitajika ili ufungulishe yale malango na upate kile ambacho unakihitaji. Sasa nataka nifundishe kuhusiana na kifunguo kingine ambacho ni kifunguo inaitwa sandaka. Sandaka ni kifunguo, lakini chini ya sandaka kuna kuanga na vifunguo zingine kama tano kama sikosei. Nataka nianze kifunguo cha kwanza mpaka cha tano nielezee, najua utakuwa umenielewa. Kifunguo cha kwanza kinaitwa bengu ama sandaka ama sandaka bengu. Hii ni sandaka ambayo imetumika vibaya na manabii wa uongo. Sikia kwamba anakuambia ukipanda utavuna. Lazima wewe kama wewe uhakikishe ni madhabahu gani ambao unapanda ama ni wapi unakopanda. Maana hii sandaka imetumika vibaya. Unashangaa kwamba mtu anajifanya yeye ni kiwete, kumbe sio kiwete. Unatoa kwake, unaona kwamba ni kama umetoa kwa kiwete umsaidie, lakini sio kiwete. Unaenda unatoa kanisani, lakini yule ni nabii wa uongo. Ujue kwamba hauwezi ukavuna mara nyingi, kwa sababu umepanda mahali ambapo hapastahiki. Ingawaje Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mtu ili amjibu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka unisikize kwa makini. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia 6:9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hivyo kuna principle ambazo unafaa kuzifuata ili sandaka yako ya mbingu ipate kufanya kazi. Jambo la kwanza, maandiko yanasema usichoke katika kutenda mema. Usichoke katika kutoa, usichoke katika kusaidia wajane, usichoke katika kusaidia yatima, usichoke katika kusaidia mtu ambaye hana mahali pa kulala. Maana maandiko yanasema usichoke katika kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake. Mungu ako na wakati wake. Unaweza ukawa unataka kuvuna kwa wakati wako, lakini Mungu naye ako na wakati wake ambao anajua huu wakati ukifika ndio wakati wako utakuwa wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mbegu wakati ule unaipanda, kuna kuanga na wakati ule ambao Mungu ameweka. Baada ya kama ni mahindi, baada ya miezi kama mitatu ndio unaona kwamba ni wakati sahihi wa kuvuna. Kwa hivyo Mungu anakuanga na wakati wake kabisa. Umesaidia huyu mtu hakuwa na mahali pa kulala, Mungu ako na wakati wake ambapo utakuja kuenda mahali ambapo huna mahali pa kulala. Atakukutanisha na mtu ambaye ako na mahali ambapo unaweza ukajilaza. Unashangaa kwamba unalala bila kulipia lodge. Labda maandiko yanasema maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hivyo cha tatu ni kwamba haufai kwenye maisha yako ukazimia roho, ukakata tamaa, ukazimia roho, ukaachana ile jambo ama ukalipuuzia ile jambo ambalo ulikuwa unalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni principle za mtu ambaye anayepanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unisikize kwa makini. Yesu anasema mpanzi alienda kupanda. Alipokuwa anapanda, mbegu zingine zikaanguka katika ama juu ya jiwe. Zingine zikaanguka barabarani. Zingine zikaanguka kwenye miti ya miiba, zingine zikaanguka kwenye mchanga mzuri. Wakati ule ambapo unapopanda ni vizuri ukajua unapanda wapi. Maana unakopanda inawezekana ile mbegu isije ikamea. Na Yesu alipokuwa anafundisha huko mbele, utakuja kuona kwamba alikuwa anasema kumbe ile mbegu anaongelea ni neno la Mungu. Sasa mimi nimekuja kupanda kwako neno la Mungu ndani yako. Lakini kuna wakati na wewe utahitaji kupanda kwangu, labda utoe sadaka ama usaidie yatima, uende utoe vitu vyako usaidie yatima. Lazima ukachangua ni wapi ambako unaenda kupanda, maana sadaka ya mbegu kuvuna kwake kunategemea sana na umepanda wapi. Ndio maana Yesu anasema hivi, zingine zikaanguka juu ya barabara, akaja ndege wa angani akazichukua.
Akaja ndege wa angani akazichukua. Ina maana kwamba naweza nikakuhubiria Injili, nikaachia neno ndani yako, ndani ya moyo wako, lakini akaja adui akachukua. Akaja mtu ambaye ni rafiki yako akwambia, wewe achana na hao mambo, huyu pastor anakuongelesha vitu ambavyo sifai. Kumbe hii neno ndio ilikuwa ikuvushe kwenye mwaka wa 2026, ukalipuuza, likawa haujafuka ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anasema kwamba zingine zikaanguka juu ya mawe. Kuna watu ambao mioyo yao ni kama mawe. Shangaa kwamba hata huyu mtu mfundishe kwa namna gani, hakuna kitu ambacho utapata kwake. Ni kama yule mtu ambaye amechukua nguo zake, akachukua pesa zake, akaenda akasaidia kiwete pale barabarani. Kumbe huyu mtu sio kiwete. Yaani huyu mtu anaweza kutembea, lakini ukampea vitu zako, kumbe alikuwa amekuja akupore. Umepanda ndio, lakini pale umepanda juu ya jiwe, na maana kwamba huwezi ukavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko anasema ya kwamba mpanzi alipokuwa anapanda pia mbegu zingine zikaanguka juu ya miti ya miiba. Baada ya muda zile mbegu zikaota, lakini zikaja zikakauka. Zimekauka kwa sababu ya vitu ambavyo vimekusonga kwenye maisha. Sasa pointi yangu ni kwamba unakopanda lazima uangalie ni wapi. Hii sadaka ya mbegu lazima ukiitoa ujue ni wapi unatoa, ni wapi unapanda. Maana kwingine utapanda lakini hakuna kitu utachokipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sadaka ya mbegu ambayo unajua imetumika vibaya, nadhani nimeeleza na umepata msaada. Lakini pia kuna kifunguo kingine ambacho ni sadaka ya malimbuko. Nataka tusome kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 3, kitabu cha Mithali mlango wa 3 na 10. Inasema hivi: ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa. Sasa tusiende huko mbele, lakini unapotoa malimbuko, ukisoma hapo nyuma kidogo utaona kwamba kinachoelezewa pale ni sadaka inaitwa malimbuko. Malimbuko ni sadaka ambayo ni ya uzao wa kwanza. Huu mwaka kile ambacho umepata utoe kama malimbuko ukianza mwaka, ili huu mwaka wote upate kuongezeka na vitu zako ziongezeke. Kama ni mtu anayefanya biashara, ile faida ya kwanza. Kama ni mtu ameajiriwa, ule mshahara wa kwanza, ndio kitu kinaitwa malimbuko. Na malimbuko unapotoa yanakuzidishia, yanafanya kitu kinaitwa multiplication. Naongea hivyo kwa sababu tunaingia kwenye mwaka wa 2026 ili upate kuongezeka. Kwa hivyo hiki ni kifunguo ambacho kinafungulisha multiplication kwenye maisha yako, vitu vina multiply. Lakini pia kuna sadaka ingine ambayo ni sadaka ya kawaida, kama ile sadaka ambao yule mwanamke alikuwa alienda madhabahuni akatoa. Yesu akasema bila shaka huyu ndiye ametoa vingi. Yesu ili ajue kwamba huyu mwanamke ndiye alitoa vingi, kitu cha kwanza aliangalia ndani ya moyo yule mwanamke, hakuangalia kile alitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba watu walitoa mapesa, ina maana walitoa pesa mingi, lakini yule mwanamke akatoa kidogo. Ila kile kidogo alichotoa, Yesu akasema bila shaka huyu ndiye ametoa vingi. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yote ambao haijanguza moyo wa Mungu, haijanguza moyo wako, ujue kwamba hiyo sadaka haiwezi kanguza moyo wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ndio akuruhusu tumie hiki kifunguo ambacho ni kifunguo sadaka, ufungulishe baraka za mbinguni na upate baraka ambazo unazihitaji. Lazima sadaka yako ikue ndani ya moyo wako, ikiangaliwa iko na dhamana ya kutosha. Kwenye ile kanisa walitoa sadaka watu wengi, walikuwa matajiri wengi, lakini alipotoa huyu mama akasemekana yeye ndiye ametoa vingi. Chochote ambacho hakijanguza moyo wako hakiwezi kanguza moyo wa Mungu. Hiyo ndio pointi yangu. Kwa hivyo hiki ni kifunguo cha sadaka ambacho lazima moyo wako uhusike sana. Kama umetoa sadaka lakini baada ya siku chache umesahau, ujue kwamba hiyo sadaka hata Mungu ameisahau.
Kwa sababu haijagusa moyo wako. Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu inafuata.